Kabwiga, unatuhumiwa kwa kosa la kuifanya nyumba ya kuishi kuwa dangulo. Ni kweli au sio kweli? Wewe Kweli au sio kweli?
Mimi? Hiyo hapana.
Kuna mlalamikaji amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa mtukufu hakimu. Mlalamikaji pale kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono juu. Utaapa kwa kutumia maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Happiness Simon Molel.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Maneno utakayosema ndani ya koti hii.
Maneno utakayosema ndani ya koti hii.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Happiness Simon Molel.
Je, unaweza ukaielezea mahakama ni nini unakifahamu juu ya kesi hii?
Ndiyo.
Ielezee.
Mimi ni mwenye nyumba, nimempangishia Kabwiga.
Mwenye nyumba ulisi wewe, nyumba ya kwako ya baba.
Wewe.
Sikalisi kwa nyumba yako ya babake hiyo.
Lakini si ya kwake.
Haya sawa.
Kaa kimya.
Haya.
Endelea.
Mimi ni mwenye nyumba, nimempangishia Kabwiga. Lakini kitu kilichonifanya nije mahakamani, ndugu mheshimiwa hakimu, amefanya nyumba yangu kama gesti ndogo. Anafanya kazi ya kuingiza wanawake na kuwatoa. Anawaingiza na kuwatoa. Kwa siku anaweza kawaingiza wanawake zaidi ya 10.
Mlalamikaji, unaweza ukamtambua mtuhumiwa anayeingiza wanafunzi ndani kwako?
Ndiyo, naweza kumtambua. Nitaachaje kumtambua huyo? Ni huyu hapa, huyu ndio Kabwiga.
Kenge wewe.
Kenge mwenyewe.
Wewe.
Ndio huyu.
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kumtambua mtuhumiwa.
Epi binti Simon. Umeieleza vyema mahakama kwamba mimi naingiaga ndani, nimebadili nyumba yako na kuifanya kuwa danguro. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Unaweza ukanipa sababu kuu tatu ambazo nyumba inapata sifa ya kuwa danguro?
Ndiyo. Ndugu mheshimiwa hakimu, nimekuja hapa mahakama inisaidie kwa sababu kijana huyu amegeuza nyumba yangu kuwa danguro. Anafanya kazi ya kubadilisha wanawake, anamuingiza huyu, anamtoa, anamuingiza kila muda, alafu isitoshe hadi wanafunzi.
Wewe Kabwiga, hiyo ni nini unaoifanya? Eh?
Hebu muulize.
Hicho unachokifanya hapo ni kitu gani? Endelea.
Unaposema naingiza mwanafunzi natoa huyu, naingiza natoa huyu, nilipobaki kwenye nyumba yako, kwenye mkataba wako, kuna kipengele kinachonipa idadi ya wageni wanaotaka kunitembelea?
Hapana.
Kwenye nyumba yako, kwenye mkataba tuliofunga, kuna kipengele chochote kinachoniambia mimi jinsi gani natakiwa kuingia ndani ya nyumba yangu?
Hapana. Hakimu, nimekuja kuielezea mahakama inisaidie. Amegeuza nyumba yangu kuwa danguro.
Don't talking Ngojera. Why is talking Ngojera? Jibu answer. Jibu swali. Nikieleza mahakama kwamba we are you like me? Itakuwa easy, okay?
Unafanya kazi ya kuingiza wanawake unawatoa, unamuingiza Mwajuma unamtoa Asha, unamuingiza, una aibu. Hapo isitoshe hadi wanafunzi wa shule. Tabia hiyo nimechoka, nyumba yangu umegeuza kuwa danguro.
Nikieleza mahakama kwamba we are you like me? Itakuwa easy, okay? Speak English Kiswahili now. Wow.
Speak English Kiswahili now. Ujui, tunajua hujasoma magari ya njano. Hebu ongea Kiswahili uko ueleweke, sio katutukana hapa.
Nisoma
Watu tunajua Kiingereza, tumesoma mpaka tukakuta sehemu iliandikwa school store.
Are you like me? Itakuwa easy, okay? Talk me. Are you like me? Are you like me?
Yes.
Eh, kwa hiyo wewe unampenda Kabwiga?
Hapana hiyo. Hiyo hapana. Mpenda huyu. Huyu.
Sikiliza. Amekuuliza do you like me?
Nikasema yes.
Ina maana amekuuliza hivi, kwa hiyo unanipenda mimi?
Hapana. Huyu
Umekubali hapo mwenyewe sasa hivi umesema ndio nakupenda.
Hapana, mimi na mume wangu yuko Amerika, nje ya nchi. Ni Black America. Aongee Kiswahili kama huyu.
Hey.
Endelea Kabwiga.
Talk to me, what you are like to me, you have black, your hair, you are gentleman. Yes, you are right.
Your hair, yes.
Are you whatever?
Yeah, molewa ring. By the way, you and me and you again against.
Me and you again against you.
Hebu wasichanganye ukaongea Kiswahili.
Nimemaanisha wewe, mfafanulie rofa yule hajaingia shuleni yuko yuko tu.
Mfafanulie, you fafanulia ring me, you and me, you at the court is there, you talk with me again and again. My husband here to be.
Him? Are you married?
No, yes, yes, no.
Yeah, no, yes, yes, yeah.
Yeah.
Yes.
Yes, yes.
Aha.
Yes.
Hivi unajua unachokiongea hapo Happy? Unajua unachokikubali hapo?
Si ameniuliza nilioingiza wanafunzi ukanishuhudia nikamwambia ndio.
Sio hivyo, anakuuliza tena kuwa kama unampenda.
Mbele ya mahakama, you love me, but of course you are black, you are big hair, you are gentleman. I like me.
No, mimi sijasema hivyo. No, no, no.
No.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, mimi nimekuja hapa kwanza, inatakiwa tuongee hapa Kiswahili ndio lugha ya taifa.
Kwa nini kutumia Kiswahili wakati sheria zimeandikwa kwa Kiingereza kenge wewe?
Mume wangu ameniambia
Wewe uruhusiwi kutukana mahakamani. Unajua maana ya kenge?
Namjibu mheshimiwa hakimu. Nimekwambia nimeolewa.
English, English.
English.
I say I'm married.
I say I married. I can't talk.
Ndiyo nimeolewa.
Mume yupi? Yuko wapi? Anakaa wapi?
Mume yupo na mume huyo ni mwanaume. Eti mume yupi mwanaume?
Mwanaume. Okay. Tuachie mahakama. Yuko wapi? Mbona mume wako hakuwahi kuonekana?
Yupo nje ya nchi.
Yupo nje.
Ni Black America.
Black America.
Hajui Kiswahili kama ni Kiingereza tu.
Nga, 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 nga.
Nishakwambia hivi, mume wangu yupo ananifundishaga Kiingereza.
Yuko wapi? Anafanya nini? Saa ngapi? Anakufanyaga saa ngapi?
Yupo nje ya nchi, ni Black America na anaongea Kiingereza.
Nakuuliza anakufanyaga saa ngapi?
Wewe Kabwiga, wewe unachonitafuta utakipata.
Kwa uzuri huo nitafute nini wewe mama?
Wewe sikiliza wewe.
Nasikia ndio.
Hiyo lugha unaitumia hapo ni lugha gani?
Kwani tuna gani? Mimi nimemuuliza anasema na mume. Mimi ni Mkristo, Biblia inasema kwa sababu ya mambo hayo basi mume awe na mke mmoja, msinyimane hata kama mtapatana kwa kufunga na kusali, mkajiane tena na mume ana.
Wewe umemaliza maswali?
Ninakuelekeza kwamba
Wewe umemaliza maswali na kuuliza?
Ndio tunauliza hivyo swali langu.
Muulize yule Happy, sio mimi.
Aha, nami nasemaje? Biblia inasema mkajiane tena na msinyimane. Mume ana amri juu ya mwili wake na mke ana amri juu ya mwili.
Wewe Kabwiga, wewe. Hilo swali ndio la kuuliza katika hii kesi tulionayo hapa mahakamani.
Ndio, kama anipende kama anavyosema, nani anamalizaga haja zake? Ndio swali langu.
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Nishakwambia nina mume yupo Black America, yuko nje ya nchi.
Hizo ni sifa zangu nazotaja.
Wewe kwani umeshamaliza?
Wewe unajua Kiingereza wewe?
Ah, don't you is not
Umemaliza maswali yako?
Application.
Wewe hebu kelele. Maswali yako umemaliza?
Finishing your answers to you. Nimemaliza maswali. Of course, yes.
Kuna shahidi yote amefika?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Shahidi namba 1 pale kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kutumia maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako yote matatu.
Larina Simon Molel.
Naapa kuwa.
Naapa kuwa.
Maneno nitakayosema ndani ya koti hii.
Maneno nitakayosema ndani ya koti hii.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Larina Simon Molel.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unakifahamu kwenye kesi hii?
Ndiyo, ninaweza.
Ielezee.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, mimi ni rafiki yake na Kabwiga ambaye ndiye aliyeko mahakamani hapa. Mheshimiwa mtukufu hakimu, mimi ni rafiki yake na Kabwiga. Ni rafiki yake ambaye ninaenda kwake mara nyingi, naenda na kutoka, naenda na kutoka mara kwa mara. Lakini mama mwenye nyumba wake ambaye ni binti Tukunyema yule pale, huwa ananisumbua sana muda ninapoenda kwake. Kila ninapoenda hata nikimsalimia mara nyingi huwa anisalimii, na ninapotoka ananipandisha na kunishusha, ananipandisha na kunishusha.
Wewe Reina, wewe. Kwa hiyo wewe hapa umekuja kutoa ushahidi wa Kabwiga au umekuja kutoa ushahidi wa mwenye nyumba?
Naelezea, mimi sielewi.
Kwa hiyo sasa wewe kama uelewi unatoa ushahidi wa nani sasa?
Natoa ushahidi kwa sababu mama mwenye nyumba yake ananisumbua na ndiye aliyeniambia nifike mahakamani hapa kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi. Sijui ni ushahidi wa nani.
Kwa hiyo kama alivyokuambia ufike mahakamani, kwa nini wewe usimuone yeye mwenyewe?
Aliniambia nahitajika kuwa kama shahidi, lakini sikujua ni kama shahidi wa nani.
Sasa kwa nini usimuulize toka huko nje kwamba mimi ni shahidi wa nani?
Wewe ndio unapaswa kuniambia.
Na mimi ndo nakuuliza wewe.
Mimi sijui.
Ndio nakufahamisha kwa nini
Sielewi, sijui.
uelewi, hujui?
Ndio.
Hivi unajua kaa kimya.
Nahitaji wewe ndio uniambie.
Kwa hiyo wewe hapa mahakamani kuja kutoa ushahidi wa nani?
Mimi sielewi nimekuja kutoa ushahidi wa nani. Niliambiwa nifike mahakamani na mama mwenye nyumba yake Kabwiga, ndio nimefika.
Sasa wewe alivyokuambia uje hapa mahakamani kuja kutoa ushahidi, ungemuuliza mimi nakuja kutoa ushahidi wa nani? Wa kwako au wa Kabwiga?
Mimi siwezi kuelewana naye wala nisingeweza kumuuliza hilo swali kwa sababu hatuelewani.
Na kwa nini usielewane naye wakati amekwambia uje hapa?
Huwa ananifokea na kunipandisha na kunishusha, ananiangalia vibaya, ananisemesha vibaya, hanisalimie, hatusalimiani. Nawezaje kuongea naye maneno kama hayo?
Sasa kama hakusalimii na hamsalimiani, kawezaje kukwambia uje mahakamani?
Alinisimamisha tu na kuniambia.
Kwa hiyo hapa ina maana hujui umekuja kumtolea ushahidi ni nani?
Ndiyo, sielewi.
Endelea.
Naomba uniambie mimi nimekuja hapa kama nani?
Mimi tena nikujibu wewe.
Ndiyo.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Shahidi hajui chochote kwa niko hapa. Sema tu ni rafiki yangu. Labda hivi za siku.
Nzuri Kabwiga, nimekumisi jamani.
Nakuhusu mara mia.
Yaani mimi nimekumisi sana.
Wewe hii.
Hebu njoo kwanza nikuage bwana.
Ai jamani Kabwiga, nimekumisi muda mrefu jamani.
Wewe.
We binti. Unajua?
Kana naomba haka.
Rudi.
Sasa mheshimiwa mtukufu napigwa.
Hapo wewe.
Kwa sababu hufuati kanuni na sheria za mahakama.
Tulia hapo bwana. Hapo umeambia kwenye nyumba ya madanguro kama unavyoelezewa.
Kama kana wivu, sasa mimi kwa
Wewe. Wewe binti. Hapa ni mahakamani.
sauti ndefu umbo fupi.
Tulia hapo. Pumbavu.
Yeah. Sasa Raina kama huyu kwa nini ananipiga?
Wewe umeshamaliza maswali yako?
Pigwa.
Kwa hiyo
Sasa mnampiga Kabwiga kwa sababu gani?
wewe
Tusimisiane na tunajuana toka muda mrefu.
una maswali, huna maswali?
Hebu nielezeni mimi kwanza kwa nini yuko hapa?
Kaa kimya wewe.
Mwambie kwa nini?
Nahitaji kujua. Ni rafiki yangu.
Kujua nini? Ni rafiki yako kivipi yani?
Ni rafiki yangu, yani rafiki yangu in deep.
Wewe hatuja kuongelea masuala ya urafiki hapa.
Lakini kwani mheshimiwa hakimu, nikosa kujua kwa nini rafiki yangu yuko hapa?
Kwanza wewe unajua hivyo, unajua unasema na
Unaweza ukamtambua Kabwiga ni nani ndani ya kesi hii?
Hey, we dada vipi we? Hivi mimi nahitaji kuacha kumtambua rafiki yangu kipenzi jamani? Si huyu hapa. Haya sasa, nini tena kingine?
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kumtambua Kabwiga.
kuna shahidi mwingine?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Shahidi namba 2, panda kizimbani.
Raina.
Wewe je,
Tulikuwa na siku bwana.
Alafu unashindwa kutulia, huna heshima.
Wewe ni dini gani?
Kristo.
Unaweza ukamtambua Kabwiga ni nani ndani ya kesi hii?
Hey, we dada vipi we? Hivi mimi nahitaji kuacha kumtambua rafiki yangu kipenzi jamani? Si huyu hapa. Haya sasa, nini tena kingine?
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kumtambua Kabwiga.
Kuna shahidi mwingine?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Shahidi namba 2, panda kizimbani.
Raina.
Wewe je,
Tulikuwa na siku bwana.
Afu unashindwa kutulia, huna heshima.
Wewe dini gani?
Kristo.
Shika. Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kutumia maneno nitakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako yote matatu.
Emmanuel Peter Simon.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Maneno nitakayosema ndani ya koti hii.
Wewe ulipokuja kwenye kamati ulikuwa na namba hapa kifani eti sasa ile
Wewe. Endelea karani.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Maneno nitakayosema ndani ya koti hii.
Maneno nitakayosema ndani ya koti hii.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa roho yako mbaya ile unamshirikisha Mungu.
Wewe.
Kana roho mbaya yaka.
Wewe. Anauza sumu.
Si bora muuza sumu. Anakunywa sumu na hafi.
Kaa kimya huko.
Unaweza kuielezea mahakama?
Ndio.
Ielezee.
Mimi ni inspekta wa jeshi la polisi. Nilipata taarifa fiche kutoka kwa mlalamikaji kuwa ndani ya nyumba yake kuna mpangaji ameifanya dangulo. Hivyo basi tukafanya upelelezi na kumbaini mtuhumiwa kisha tukamkamata, na kumbaini mtuhumiwa kisha tukamkamata na kumleta hapa mahakamani.
Je, unaweza ukamtambua mtuhumiwa ndani ya koti hii?
Ndiyo, huyu hapo.
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kumtambua mtuhumiwa ndani ya koti hii.
Kabwiga, una swali lolote kutoka kwa shahidi?
Yes, na Mheshimiwa mtukufu hakimu. Inspekta wa jeshi la polisi, umeeleza vyema ndani ya mahakama tukufu kuwa ulifanya uchunguzi baada ya kupata taarifa fiche. Je, uchunguzi wako uliofanya uliwaona wanafunzi ndani ya chumba changu?
Hapana.
Ulikuwa ndani ya hicho chumba?
Hapana.
Sasa ni kitu gani kitafanya uje hapa mahakamani kueleza mahakama kwamba mimi ninahusika na kufanya biashara ya ngono na kubadilisha nyumba ya mtu kwa dangulo?
Kabwiga, nimekwambia nilifanya uchunguzi na kubaini ya kwamba wewe ndiyo mtuhumiwa na uliokuwa unafanya upuuzi huo.
Mimi Utuhumiwa ni nini? Yaani kama askari umeletewa tuhuma ukaifanyia uchunguzi mpaka unafikia kiwango cha kuleta kesi mahakamani, maana kwamba uchunguzi umekamilika na ukabaini mtuhumiwa anayetuhumiwa anatuhumiwa kwa tuhuma halali. Sasa hizo tuhuma halali ambazo zimefanya kuja hapa kutumia kodi ya serikali kuieleza mahakama kwamba Kabwiga anatembea na wanafunzi, Kabwiga kaigeuza nyumba ya Bi Agnes Simon kuwa dangulo. Ni ipi? Uchunguzi upo umefanya?
Yaani unapoambia swala la uchunguzi, na maana tumeshafanya lieso la kuwaita hao watoto na kuwauliza na wakakiri kwamba wewe ndio unawafanyaga hivyo. Na ndio maana nisikilize Kabwiga, wewe umeniuliza swali mimi sijamaliza, nataka kuendelea tena.
Unanijibu nipe maelezo. Sitaki ngonjera. Nachokihitaji nikuulize, tukiambia mahakama hapa kwamba tuombe ututajie mtoto mmoja, jina lake, shule yake, darasa lake na mzazi wake ambaye amefika ndani ya chumba changu na akafanyiwa vitendo vya kidangulo. Una uwezo kumtaja?
Niliwaka wapelelezi wangu na ndio walioniambia mimi kwamba wewe
Wako wapi hapa mahakamani?
mwenye nyumba ndio.
Mwenye nyumba? Mwenye nyumba ni mfanyakazi wa jeshi la polisi?
Kabwiga, kuwa unatumia akili, sio unakurupuka.
Mimi achana na akili. Unazungumza kama askari wa jeshi la polisi, jeshi bora kabisa la Tanzania, jeshi ambalo lina wanajeshi wa polisi waliofunzwa wakaiva wakatukuka. Nahitaji mtu anayekutazama ndani ya mahakama hii tukufu aseme yes, Tanzania tunao askari wa jeshi la polisi. Wewe kama mpelelezi, ni kipi ulichokibaini kwenye kesi hii kinachoweza kuiaminisha mahakama tukufu mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama kuu kuwa Kabwiga anahusika na biashara haramu ya dangulo pa kwenye nyumba ya BF Simon?
Mimi na Kabwiga, mimi hapa nipo kwa ajili ya kujibu kesi yako. Sawa?
Sio kujibu kesi, upo kwa ajili ya kutoa ushahidi na kunijibu maswali.
Nipo kwa ajili ya kutoa ushahidi kesi yako, sawa? Hayo maswala ya kwa mimi nianze kukariri watoto wa kike, mimi hayo sina. Nachojua kwamba mimi wewe unatuhumiwa wewe na kesi ya kutembea na wanafunzi pamoja na kuifanya nyumba ya mtu kuwa dangulo na si vinginevyo.
Karani,
Na
kutokana na Maelezo yaliyotolewa na mwenye nyumba wako pamoja na mashahidi wako, ambaye mashahidi hao wawili, mmoja ambaye haeleweki yuko upande wako au yuko upande wa mwenye nyumba. Hivyo basi mahakama imekuachia huru kwa sababu kesi yako haina ushahidi, yani hawameshindwa hivyo basi wameshindwa kuithibitishia mahakama kwamba ni kweli wewe ulikuwa unaifanya ile nyumba kuwa danguro. Hivyo basi mahakama imekuachia huru, lakini pamoja na hivyo bado utaendelea kuwa mahabusu kwa sababu bado una kesi 992 na kesi nyingine ambazo hazina dhamana.
Fresh. Nipe tano.
Kwenda.
Mtoke.
Kabwiga, unatuhumiwa kwa kosa la kumpiga mkeo na Katavi na kuwasababishia maumivu makali sana. Ni kweli au si kweli?
Hiyo hapana hiyo. Yaani hiyo hapana.
Karani, mlalamikaji amefika.
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Mlalamikaji, panda kizimbani. Wewe dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Emmanuel Peter Simon.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Maneno utakayosema ndani ya koti hii.
Maneno utakayosema ndani ya koti hii.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Peter.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unakifahamu kuhusu kesi hii?
Ndiyo, naweza nikaielezea.
Elezea.
Ndugu Mheshimiwa mtukufu hakimu, siku hiyo nilipigiwa simu na mpenzi wangu. Aliponipigia simu akaniambia kwamba niende kwake. Basi mimi nilitoka na kuelekea kwake. Nilipofika nikakuta ameandaa kama kawaida chakula. Basi tulikunywa, tulikula. Kwanza kabla ya kunywa tulikula. Tulikunywa. Tulifanya starehe nzuri kabisa. Wakati tupo katikati ya mapenzi nikawa nahisi kama mtu anagonga mlango. Mara mlango ule ukafunguliwa kwa kasi na mtu akaingia ndani akaanza kunipiga. Kwa amenipiga na kutusababishia maumivu makali sana. Ikabidi niende kituo cha polisi nikachukua PSP nikaelekea hospitali. Nilipotoka hospitali ikabidi niende, nilipotoka hospitali ndio nikawa nimekuja moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu, ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa hujui kama yule ni mke wa mtu?
Sasa mimi nitajuaje wakati yeye ndo anajua kama ni mke wa mtu? Mimi najuaje? Na kama alikuwa anajua ni mke wa mtu, kwa nini alikuwa anataka kuwa na mimi?
Je, unaweza kumtambua mtu huyo aliyekuwa anawapiga na kuwashambulia?
Ndiyo, naweza kumtambua.
Yuko wapi?
Ni huyo hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, ameweza kumtambua mtuhumiwa huyo ndani ya hii koti.
Sawa. Kabwiga, una swali lolote juu ya mlalamikaji?
Mlalamikaji?
Ndio.
Umeeleza vyema mahakama kwamba mliingia, uliitwa, ukaenda ukala, ukanywa na ukafanya mapenzi. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Pale mlipokuwa mkila, kunywa na kufanya mapenzi, na hiyo part unayoizungumzia ndani ya koti hii ni nyumbani kwako?
Hapana.
Wewe ni mwanaume wa Tanzania? Jibu swali na kuuliza, wewe ni mwanaume wa Tanzania?
Sasa hilo swali gani?
Jibu swali.
Ndiyo, mimi mwanaume wa Kiafrika. Sasa niulizaje swali kama hilo?
Mwanaume wa Tanzania unaweza kaenda kula, kunywa na kulala kwenye chumba cha mwanamke?
Hiyo kawaida tu. Kwani wewe hujawahi kulala kwa mwanamke, kwa mwanaume mwanamke mwingine? Hujawahi kulala wewe?
Unaniuliza au unanijibu?
Mheshimiwa mtukufu hakimu, mbona kama ananitisha sasa?
Jibu maswali.
Nahitaji kujua, uieleze vyema mahakama, ulikuwa unatambua kwamba yule ni mke wangu?
Hapana.
Hapana.
Ndiyo.
Au kuiona pete ya ndoa vidoleni?
Niliiona lakini nilikuwa sijui kama ni mke wako.
Kwa hiyo kama hujui kama ni mke wangu, mke wa mwingine unaweza tu kwenda kumchezea, unalala kwake, unafanya kwake, na unaiambia mahakama vyema kwamba ulifika nyumbani kwangu, ukala, ukanywa, ukafanya tafrija na ukaanza kufanya mapenzi na mke wangu.
Sio kwako, ni kwake. Sasa wewe kama ni kwako mimi sijui. Yaani unaponiambia nyumbani kwako mimi sijui kama ni kwako. Mimi kaniita kwake. Au kuniambia kwako mimi sijui.
Wewe ni mwendesha bodaboda, kweli sio kweli?
Ndio.
Mara ngapi nakuagiza ukanipelekee mizigo nyumbani?
Mimi
Mara ngapi nakuagiza unipelekee mizigo nyumbani kwangu kwa mke wangu?
Mara 5.
Mke uliokuwa unampelekea mizigo ni yupi? Jibu swali ninachokuuliza, mke uliyekuwa unampelekea mzigo ni yupi?
Ni mkeo.
Na wewe nilikupiga ukiwa na nani?
Na mkeo.
Mkifanya nini?
Sasa Kabwiga wewe,
Acha sasa Kabwiga, ninachokihitaji ni unijibu.
Mapenzi.
Mapenzi.
Ndio.
Ukitambua fika kwamba yule ni mke wangu.
Ndio.
Wewe jiamini.
Mheshimiwa mtukufu hakimu.
Ndio.
Kiukweli naomba tu mahakama inisaidie kwenye swala hili. Yaani nikisema msikilize huyu mimi anaweza hata akanipiga huyu. Wewe si unamuona jinsi alivyo, kwa sababu anaanza kuongea vitu vingine ambapo havipo. Mimi nadhani yale maswali anayouliza angemuuliza mke wake, kwa sababu hayo maswali mimi hayanihusu. Mimi nilichokuja hapa kukielezea au kukitolea ushahidi ni mimi jinsi alivyonipiga, sawa, na sio kuelezea swala ambalo alisema yeye. Mimi sielewi maswali yake ananiuliza.
Nataka unijibu, uniambie ni sababu ipi ya msingi iliyokufanya umtamani mke wangu, ukijua fika ni mke wangu halali wa ndoa.
Mimi ila ilinihusu.
Hivi nikipiga hii kenge
Kabwiga. Ndio.
Yaani kwanza hivi wewe umeoa wewe?
Hapo asiniite kenge, anataka
Ndio anauliza hakimu.
Sasa hakimu, hebu angalia. Mbwa kama huyu hapa.
Polisi. Rudi kizimbani. Mlalamikaji, rudi kizimbani.
Shamba nini?
Hakimu,
Ndio.
nitamuua mimi.
Hapa tupo mahakamani.
Asimtishe.
Tupo ulingoni. Kabwiga.
Acha mambo ya mahakamani, acha mambo ya ulingoni. Hivi umeoa wewe?
Mimi nimeoa Kabwiga.
Unajua uchungu wa mke?
Najua.
Sasa mbwa kama wewe anakuja hapa,
Usiniite mbwa.
Acha kulalamika.
Hakimu, hakimu mbona kama ananizalilisha unaona? Mambo gani ananifanyia? Ananizalilisha kabisa hapa mimi mbwa.
Jibu maswali yake.
Aya, uliza.
Kabwiga, una swali lingine juu ya
Nimeuliza ni sababu gani iliyokufanya udiriki kutembea na mke wangu na ukija kwa mke wangu?
Wewe mimi haya nihusu. Sababu hizo nenda kamuulize mkeo. Naniuliza mimi sababu ili iweje sasa? Huyu vipi bwana huyu? Mimi simuelewi maswali yake. Hebu uliza maswali ya kueleweka. Ni sababu gani? Ni sababu gani ndio nini sasa?
Kabwiga, una swali lingine?
Sina swali la ziada, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Kalamu sheria.
Karani, sheria imefika.
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu.
Ruhusu.
Shahidi, panda kizimbani.
Kwa hiyo nitoke. Nakula na tushana maisha hapa bwana.
Shahidi. Alama mahakamani. Kaa kulia. Yes.
Malalamikaji, kaa chini. Kabwege.
Wewe dini gani?
Rasta tangazo la imani duniani.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema.
Ndio.
Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Rasta Robert Kalamaji.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Maneno utakayosema ndani ya hii
maneno nitakayosema ndani ya koti ni ukweli, Ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Eh, nisaidie.
Eh, nisaidie.
Umesema wewe unaitwa nani?
Rasta Robert Kalamaji.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unafahamu kuhusu hii kesi?
Ndiyo.
Elezea.
Mheshimiwa, hamna siku ndiona ya ajabu kama siku hiyo. Yaani nimekaa kama naangalia video. Yaani piga piga sana. Mtu analia kama nasikia nyuki. Bwana naangalia, yani naangalia movie kubwa sana. Mwenzangu nasema nakwenda kumwingia baba yeye.
Huo ni ushahidi unatuelezea?
Ah, mheshimiwa nakuelezea, ninakutoa ushahidi kamili.
Nani? Endelea.
Kuangalia kama nisamehe, hapa sio piga ukapiga nini? Nakosa la kwenda kumwambia msamehe, kapiga na piga mimi nafurahia na cheka. Oya mheshimiwa, ile ilikuwa vita. Kama naangalia vita, yani nikaangalia video vikweli nacheka, yani nafurahia. Ndio hivyo yani. Piga, nikapiga.
Umemaliza?
Nimaliza.
Kwa hiyo huo ndio ushahidi ya?
Ndio hivyo.
Unaweza kumtambua mtu huyo aliyekuwa anampiga mwingine?
Huwezi kumtambua mtumio kwa staili hiyo. Shuka kizimbani hapo, siku nyingine utakuja kufungwa wewe.
Hii ndio hivyo. Ndio.
Kabwiga, kutokana na maelezo yaliyopatikana hapa mahakamani, mahakama imejidhihirishia kuwa pasi na kuacha shaka ulimpiga Bwana Katavi. Hivyo basi mahakama inaamuru kuwa kufungwa jela miaka 2 na faini ya shilingi milioni 3.
Nini wewe? Nini? Jela.
Kesho utarudi hapa kwa kusikiliza kesi yako nyingine 988.
Yaani mtu aliye mtu aliye Niliye maneno mke wangu na kufungwa mimi.
Askari, mtuhumiwa askari. Ndio.
Kwa wangu mjinga ni kwa.
Kabwiga, unatuhumiwa kwa kosa la kulawiti kijana wa kiume. Ni kweli au si kweli?
Hiyo sio hiyo. Hiyo hapana. Hiyo hapana kabisa.
Karani, mlalamikaji amefika.
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Mlalamikaji, panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono hiyo. Sema mimi.
Mimi Happiness Simon ambacho nitasema nitasema kweli, ukweli, ukweli mtupu.
naapa kuwa kweli, ukweli, ukweli mtupu, Ee Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Happiness Simon ambacho.
Unaweza ukaielezea mahakama ni kipi unakifahamu ndani ya kesi hii?
Ndiyo naweza.
Ielezee.
Mimi nimekuja hapa mahakamani, mahakama inisaidie. Huyu aliyesimama hapa mbele ya macho yangu ni mume wangu. Amemuingilia mdogo wangu kinyume na maumbile. Amemlawiti mdogo wangu. Kwanza naona taibu kusema mume wangu. Sijui ni mijitu la wapi hivi. Amemwingilia mdogo wangu kinyume na maumbile. Kitu hichi kimekuwa kikiendelea kwa muda mrefu sana. Hivyo nilikuwa nikifanya upelelezi wa kina, upelelezi wa kimya kimya, kwa sababu alimtishia mdogo wangu kwamba siku akija kusema ukweli atamuua. Hivyo niko hapa mahakamani, mahakama inisaidie.
Kwa sababu hichi ni kitendo cha kikatili sana, ni kitendo kinachohuzunisha jamii. Hivyo mahakama naomba ifanye kazi yake, iweze kutusaidia katika hili. Mdogo wangu mpaka iweze kutusaidia katika hili, mpaka nikajua kitendo hichi mdogo wangu alikuwa akinificha, lakini wakati wa kula tulikuwa tukikaa, maji yanaanza kumtoka. Namuuliza tatizo nini, hataki kuniambia. Ndugu mheshimiwa hakimu, nilitumia nguvu kubwa sana. Hivyo basi naomba mahakama inisaidie juu ya ukatili huu unaendelea. Ni ukatili unaoumiza mioyo ya watu, ni ukatili unaumiza familia. Hivyo naomba mahakama inisaidie juu ya swala hili.
Unaweza kumtambua mtuhumiwa ndani ya koti hii?
Yeye anaweza.
Ni nani?
Nitaachaje kumtambua huyu katili muuaji anayeangamiza jamii? Ni huyu hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, ameweza kumtambua mtuhumiwa ndani ya koti hii.
Ndio. Kabwiga, una swali lolote juu ya mlalamikaji?
Ndio.
Uliza.
Kipenzi changu unanivutia sana. Kwa muda wote ambao niko mahabusu nilikuwa nikikumisi sana. I love you so much.
Kabwiga, unauliza maswali au unaita mahaba mahakamani?
Sijasema tuko guest, Mheshimiwa mtukufu hakimu.
Hapa ni mahakamani, uliza maswali.
Ndiye ni mke wangu na nimemmisi.
Uliza maswali, hapa ni mahakamani.
Okay.
Endelea.
Epi Simon, umeeleza vyema mahakama kwamba mimi ni mume wako tena halali wa ndoa takatifu. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Wewe niliwahi kuomba mapenzi kinyume na maumbile?
Hapana.
Sasa unawezaje kuniambia kwamba nimemuomba mdogo wako mapenzi kinyume na maumbile na tena kwa kumlazimisha na nimekuwa nikimuingilia? Kati ya wewe na mdogo wako ni yupi mwenye mkundu mzuri?
Kabwiga, tumia lugha fasihi kuongea na mlalamikaji. Hapa ni mahakamani, huruhusiwi kumtukana mlalamikaji.
Oh, kumbe mkundu ni tu sikujua. Sorry. Naomba kurudia swali. Mke wangu kipenzi, kati yako wewe na mdogo wako nani ana makario matako mazuri ambaye anaweza akanivutia kwamba hapa sasa nipeleke moto?
Hapana.
Nachokitaka ni uniambie kwamba mdogo wako alikwambia au ulijua baada ya nini kwamba mdogo wako sasa hivi ninamuingilia kinyume na maumbile? Nije mdogo wako ana tatizo afya ya akili?
Hapana.
Oh, wow. Mdogo wako ana chini ya miaka 18?
Hapana.
Oh, yes. Sasa unawezaje kuniambia kwamba nimekuwa nikimuingilia mdogo wako kinyume na maumbile tena kwa kipindi kirefu na yeye asemi, katulia tu karidhika. Hauoni kwamba mdogo wako ndiye aliyekuwa ananilazimisha mimi kumuingilia kinyume na maumbile bila ridhaa yangu?
Ulikuwa ukimwingilia kwa muda mrefu na kusema kwa sababu ulikuwa unatumia njia ya kumtisha. Ulimwambia kwamba akisema siku ukijua ndio itakuwa mwisho wa uhai wake duniani.
Mpaka sasa hivi yuko hai kafa?
Yupo hai.
Kasema hajasema?
Ni baada ya mimi kugundua kwa kupeleka.
Swali langu ni kasema au hajasema?
Kasema, lakini mimi ndio nimemlazimisha.
Achana na ngojera hivi. Achana na ngojera hivi. Nikiambia mahakama vyema kabisa kwamba unayemuita mdogo wako na unaosingiziwa kwamba mimi nimemuingilia kinyume na maumbile sio mdogo wako, bali ni mpenzi wako toka kijijini kwenu ambaye ulimleta nyumbani kwangu kama mdogo wako, na hapa mmeamua kunitengenezea kesi ili kusudi nifungwe, muendelee kuishi ndani ya nyumba yangu Kwa miradi yangu, biashara yangu, kwa chakula changu, mkiendelea kutiana.
Yaani katili, unaongea uongo, unaongopea mahakama.
Nikipima DNA ya kwako na huyu zitaonyesha wewe ni ndugu.
Aibu hauna. Usiniulize ujinga. Yaani ukatupime DNA mimi na yeye.
Si umeiambia mahakama nyie ni ndugu? Kama nyie ni ndugu, kwa nini tusipime DNA ili tuone kabisa kwamba ninyi ni ndugu?
Ukapime DNA. Mimi ni mzazi wake.
Nyie si ni ndugu?
Kwa hiyo kama ni ndugu, mimi ni mzazi wake mpaka tuende ukapime DNA.
Hivi Mheshimiwa Mtukufu,
Kabwiga, acha kuiongopea mahakama. Katili mkuu.
hivi kwa sura ya huyu mvuta bangi na wewe sura yako mnaona kuwa ndugu?
Ya, sisi ni ndugu, mama mmoja, baba mmoja.
Baba mmoja mama mmoja, wewe mweupe huyu mweusi, wewe una shepu huyu kakonda. Hii ubaba mmoja mama mmoja unatokana na nini?
Haihusiani.
Haihusiani. Epi Simon, ni kwa nini unaendelea kuiongopea mahakama kwamba huyu sio kibenteni wako, wakati unajua fika toka siku ya kwanza na kuoa sharti lako ni kuwa naye nyumbani? Toka lini kijana wa Kiafrika mwenye umri zaidi ya miaka 18 anaishi kwa shemeji yake?
Anaishi kwa sababu anasoma.
Kwa sababu anasoma pale ni shule, chuo pale.
Wewe inakuhusu nini?
Wewe kusoma?
Sijasoma, usiniulize maswali yako ya kipuuzi.
Wote wanasoma wanaishi nyumbani kwao, wao wanaishi kwa mashemeji zao. Epi Simon, ni kwa nini umeamua kuichafua ndoa yako takatifu iliyofungwa kwenye madhabahu matakatifu kwa sababu ya mchepuko wako? Hauna jibu pia, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu?
Ndio.
Sina.
Acha ujinga wako. Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, ana haja ya kusikilizwa huyu.
Ndio.
Ushahidi upo wazi wazi.
Unayo video inaonyesha?
Hapana.
Unayo picha uliotupiga?
Hapana.
Ulienda kumpima hospitali?
Ndiyo.
Ulimpima yeye na mimi?
Hapana.
Ulijuaje kwamba aliyemuingilia ni mimi?
Kwa sababu ametoa maelezo ya kina.
Kusema? Ushasema maneno mangapi? Unawahi kunitamkia kwamba nataka kumiliki ndege, unawahi hata kuipanda?
Hapana.
Sasa kama ni issue ni kusema, wao kwani ukisema itokee, yeye akisema na hiyo kweli?
Kwa sababu umemfanyia vitendo vya kikatili na ni vitendo vya kweli, wala sio naiongopea mahakama.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada kwa mke wangu kipenzi. Nikwambie tu bado nampenda.
Sawa. Karani,
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
ruhusu.
Shahidi namba 1, panda kizimbani.
Na nasemaje?
Wewe dini gani? Tulia.
Kristo.
Shika. Utaapa kwa kufuatisha maneno nitakayosema.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Sema mimi.
Mimi Magari Simon ambacho na hapa kuwa nitasema ukweli, ukweli, ukweli mtupu.
Taja majina yako matatu. Na hapa ya kuwa nitasema kweli, ukweli, ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Bakari Simon ambacho.
Okay. Unaweza ukaielezea mahakama ni kipi unakifahamu ndani ya kesi hii?
Ya, naweza.
Ieleze.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu,
Ndio.
kama nilivyojitambulisha, mimi naishi na dadangu na dadangu ameolewa, in short naishi na shemeji yangu. Pale kwa shemeji yangu nimeenda kwa niaba ya masomo, lakini toka nimefika pale shemeji yangu amekuwa akinilazimisha kunifanyia kitendo kinyume na maumbile, lakini mimi nilikataa sana. Lakini shemeji yangu ni mtata, alikuwa ananitishia vikali, ananitishia sana Mpaka nikashindwa kumwambia dada yangu kitu ambacho nilikuwa nafanyia. Nilikuwa nafikiria sana nitamwambiaje dada yangu, lakini mwisho wa siku ikabidi nimwambie dada yangu. Lakini kabla ya kumwambia dada yangu, yeye mwenyewe alishtukia kutokana na alikuwa akiniona mdogo wake nikikaa natoka na maji kwenye makalio. Hivyo basi alikuwa akiniuliza kiundani sana, lakini mimi nikashindwa kuvumilia, ikabidi tu nimwambie dadangu kwamba kitu alichokuwa ananifanyia shemeji. Ndio dadangu akaona ni bora aje kwenye vyombo vya sheria kuripoti.
Unaweza kumtambua mtuhumiwa aliyekuwa na kulawiti ndani ya koti hii?
Naweza kumtambua, si shemeji yangu yule pale mbele.
Okay. Mheshimiwa mtukufu hakimu, anaweza kumtambua mtuhumiwa aliyekuwa na mlawiti ndani ya koti hii.
Ndio. Kabwiga, una swali la ziada kwa shahidi?
Oh yes.
Shemeji, umeiambia mahakama vyema kwamba umekaa kwangu kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5. Kweli au sio kweli?
Kweli kabisa.
Umeiambia vyema mahakama tukufu kwamba nilianza kuingilia toka wiki moja tu ulipofika ndani ya nyumba yangu. Kweli au sio kweli?
Kweli kabisa.
Kati ya wewe na mke wangu, nani anakukatia mazuri?
Ulikuwa ukinitishia. Na mimi nikiangalia nilikuwa naogopa dada ndo wake anaweza kuvunjika. Ulikuwa ukinitishia vikali. Kwa mimi nilikuwa naogopa.
Ulipoenda nyumbani kwenu nilienda na wewe?
Ukwenda na mimi ila ulinitishia.
Nilikutishia ulipofika nyumbani kwenu. Kwa nini hujatoa taarifa kwa wazazi wako? Kwa nini hujatoa taarifa polisi wala mahakamani? Nikakamatwa na nikawajibishwa kwa kipindi chochote. Kwa nini umeendelea kuridhia kutumika kinyume na maumbile? Niendelee kutiatia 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 ndani ya miaka 5 zaidi?
Kwa sababu nilikuwa naogopa. Nilikuwa nahofia.
Sio kwamba ulikuwa unapenda?
Hapana, hamna mtu anayependa.
Hamna mtu anayependa. Dada yako alieleza vyema mahakama kwamba wewe sio ndugu wake wa damu, amfahamiani, ila tu ulikuwa ni mpenzi wake kijijini na mlipanga muje wote nyumbani kwangu ili kusudi wakati ambao mimi sipo wewe uendelee kumtumia mke wangu. Ni kweli au sio kweli?
Sio kweli.
Sio kweli. Kama sio kweli, ni kwa nini dada yake ameeleza mahakama kwamba kwa mara ya kwanza wewe ndio uliyembaka nyumbani kwenu?
Sio kweli.
Sio kweli. Una miaka mingapi?
19.
19. Miaka 10
na 9.
Una akili timamu?
Timamu kabisa kama unavyoniona.
Mtu mwenye akili timamu anaweza kufanyiwa kitendo ambacho kinamkwaza na akakaa kimya miaka 5.
Inawezekana wanafanyia wote sio machizi.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Ndio.
Nadhani kwa majibu, kwa maelezo yake na majibu yake nimeona ni namna gani alivyokuwa akinitega na kunijaribu. Hata nilipomfukuza nyumbani kwangu kwenda kule, alikuwa anarudi tena. Mmeweza kubaini kabisa kwamba mimi sikuwahi kufanya naye mapenzi kinyume na maumbile, bali ni mpango aliofanya yeye na dada na mpenzi wake ambaye ni mke wangu, ili kusudi mimi niozee jela, wao waendelee kuishi kwa furaha.
Umemaliza maswali?
Sina swali lingine, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Kalani.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, hakuna shahidi yoyote aliyofika.
Kabwiga, kutokana na maelezo yaliyotolewa hapa mahakamani, malalamikaji na shahidi wameshindwa kuthibitisha kuwa wewe ni ulimlawiti shemeji yako, hivyo basi utaendelea kushikiliwa mahabusu kwa sababu bado una kesi 987 na nyingine hazina dhamana.